Mambo, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. Leo nitawafundisha namna ya kutengeneza keki rahisi. Usisahau kusubscribe, like, comment na share link napata kufaidika. So kwa kwanza tutakuwa na bakuli letu kavu, alafu tutaweka siagi nusu kikombe. Natumia siagi ama bata. Utachanganya kwa kutumia hand mixer ama whisk, au unaweza ukatumia mwiko. Utachanganya hivyo vizuri, alafu utarudisha bata yako ambayo imetoka nje kama unavyoona kwenye video, alafu utaendelea kuisaga tena ilainike. Basi ukishamaliza kusaga hivyo, utarudisha tena mchanganyiko wako ndani, alafu utaweka sukari kikombe nusu, natumia measuring cups. Utaendelea tena kuchanganya. Utachanganya hivyo mpaka bata yako iwe badilike rangi tu kwenye rangi ya njano njano huo iwe nyeupe. Utarudisha tena mchanganyiko wako ndani kwa kutumia spatula. Basi baada ya dakika 7 mpaka 8 utakuwa hivyo. Utaanza kuweka yai moja moja, na nimetumia mayai mawili. Changanya hivyo vizuri tena. Tunaweka yai moja moja kuepusha ladha mbaya kwenye keki yetu, kwa sababu unaweza ukaweka mayai yote kwa mkupuo alafu ukakuta ute wa mayai una tabia ya kujifunga sehemu moja. Kwa hiyo unaweza ukachanganya alafu ukakuta mchanganyiko wako haujachanganyikana vizuri. Kwa hiyo ute wa yai unaweza ukaenda ukakaa sehemu moja alafu ukasababisha testi mbaya kwa mteja ama kwako pia. Malizia yai lingine la pili, then alafu utaendelea kuchanganya hivyo vizuri. Basi ukishamaliza kuchanganya hivyo, changanya tena vizuri kwa kutumia spatula. Alafu ni muda wa kuweka sasa flavor. Utatumia flavor aina mbili. Mimi nimetumia vanilla, hiyo kijiko kimoja ambayo ni kifuniko kimoja. Alafu tutumia arki ya rose nusu kijiko. Hii ni ina harufu kali, kwa hiyo unaweza ukaweka nusu kijiko ama kijiko kimoja kizima. Kwa hiyo utachanganya hivyo vizuri tena, afu utakoroga tena kuangalia tena kama vitu vyako vimekaa vizuri. Tutaweka na rangi ya chakula, rangi ya njano. Utapendelea kuweka rangi ya aina gani? Mimi nimetumia rangi ya njano nusu kijiko cha chai. Basi hapo kamera yangu ilikuwa off wakati naweka unga na baking powder, lakini mtanisamee sana. Nimeweka unga kikombe kimoja na baking powder kijiko kimoja na nusu. Basi ukishamaliza kuchanganya vizuri hivyo, utatumia spatula kuchanganya, alafu ukishamaliza weka kwenye Pani yako. Nimetumia hiyo pan, unaweza kutumia pani yoyote, sufuria yoyote ya kuokea, alafu sawazisha kote mchanganyiko wako ufike kwenye pan. Basi ukishamaliza hivyo utaoka, utapigapiga hivyo kwanza kutoa mashimo ya nyoka yale, alafu utaoka kwa dakika 50, ama unaweza ukachomeka kijiti, kikitoka kikavu keki yako imeiva, lakini kikitoka mbichi keki yako haijaiva. Utaacha kwa dakika 5 kwenye sufuria yako ili iweze kutoka vizuri. Basi baada ya dakika 5 tutaweka kwenye sahani kuepusha kufanya majasho kwenye pani yetu. Basi utaweka hivyo kwa takribani dakika 30 ama 25. Baada ya muda utakata keki yako ikiwa imeshapoa. Enjoy keki yako, ni tamu tamu ajabu. Unaona ni sponge sana. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na share link na upate kufaidika na wa kwanza kupata video zangu kila wiki. Ukisha subscribe kuna kengele itatokea hapo, bonyeza. Then follow Instagram at Georgebrayan na Facebook George Brayan. Asante sana, bye.